Za uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Sasa imefika ni hatua ya kusaini fomu maalum ambayo mnaitambua ikiwa ni fomu namba 27 yenye jumla ya matokeo yote ikiwa ni idadi ya jumla ya kila mgombea wa kiti cha rais aliyopata. Kwa kuwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi, mawakala nao mnapewa fursa ya kusaini, basi mimi kama mwenyekiti nitatangulia kusaini fomu hiyo namba 27 na hatimaye nitamtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi amletee kila wakala aliyoko hapa ili aweze kutia saini yake. Naanza zoezi hilo kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusaini fomu hiyo. Okay, tayari nimeshatia saini fomu namba 27 iliyoandaliwa chini ya kanuni ya 68 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jongea ili uweze kuwapatia mawakala walioko hapa waweze kutia saini zao katika sehemu husika.
Kwa hiyo utaratibu utakaoendelea ni kusoma idadi ya kura za kila mgombea alizopata, na kisha kufanya hivyo mawakala watatia saini. Kwanza, napenda kuwajulisha kuwa idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 29,754,699, na idadi hii ya wapiga kura walioandikishwa inajumuisha wapiga kura walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wapiga kura walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 15,091,950. Idadi ya kura halali ni 14,830,195, na idadi ya kura zilizokataliwa ni 261,755. Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura 12,516,252. Mahona Leopold Lucas wa NRA amepata kura 80,787. Shibuda John Paul wa Ada Tadea amepata kura 33,086. Mutamwega Bat Mugaywa wa chama cha SAU kapata kura 14,922. Cecilia Agustino Manga wa chama cha Demokrasia Makini amepata kura 14,556. Maganja Yeremia Kurwa wa chama cha NCCR Mageuzi kapata kura 19,969. Lipumba Ibrahim Haruna wa chama cha CUF kapata jumla ya kura 72,885. Filipo John Fumbo wa chama cha DP kapata jumla ya kura 8,283. Membe Bernard Camillus wa ACT Wazalendo kapata jumla ya kura 81,129. Queen Cuthbert Sendiga wa ADC kapata kura 7,627. Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP kapata kura 6,194. Rungwe Hashim Spunda wa chama cha Chauma kapata kura 32,878. Mazrui Halfani Mohamed wa UMD kapata jumla ya kura 3,721. Seif Maalim Seif wa AFP amepata jumla ya kura 4,635 na Lissu Tundu Antipas Mughwai wa chama cha Chadema kapata jumla ya kura 1,933,271. Sasa baada ya kutoa idadi za kura za kila mgombea alizopata, nichukue fursa hii kutangaza mshindi wa kiti cha rais. Kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 38 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 na ibara ya 47 ibara ndogo ya pili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 35F kifungu cha kidogo cha 8 na kifungu cha 35H vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Baada ya kumtangaza mshindi wa kiti cha rais, sasa ni wakati muafaka kwa mawakala wa vyama mbalimbali vya siasa kutia saini fomu husika namba 27. Katibu.
Sawa. Sasa baada ya mawakala waliopo kutia saini zao kwenye fomu husika, hatua inayofuata ni kwa kila wakala kupewa nakala ya fomu hiyo namba 27. Sasa swala la mawakala kuwepo katika vituo vya kupigia kura au katika sehemu hii ya majumuisho ni swala zima la hiari, na katika hafla hii wapo jumla ya mawakala 13, mawakala waliotia saini zao kwenye fomu namba 27 ni 12 kati ya 13 walioko hapa. Baada ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, hatua itakayofuata siku ya Jumapili ni kutoa hati ya ushindi kwa mgombea au wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais walioshinda. Na taarifa hiyo inahitimisha shughuli ya leo, na washukuruni sana kwa kuhudhuria. Tutaonana katika shughuli nyingine za tume zitakazofuata. Asanteni sana.
Uchaguzi mwaka 2020. Uchaguzi mwaka 2020. Uchaguzi mwaka 2020.
Naam, mtazamaji wa EATV na msikilizaji wa EastAfricaRadio, sasa ni saa 4 na dakika 19 kwa saa za Afrika Mashariki. Ulichotoka kukitazama kina hitimisha saa 72 za sisi kuwa hapa na za Watanzania wote zaidi ya milioni 29 ambao walijitokeza kupiga kura moja kwa moja. Jambo hilo la kazi nzito kabisa limehitimishwa leo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na litahitimishwa rasmi siku ya Jumapili. Kumbuka waliojiandikisha kwa huku Tanzania bara ukijumlisha na Tanzania visiwani wanafikia milioni 29 na laki 7, lakini waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni milioni 15 na 91,950, lakini kura ambazo zilikuwa ni halali ni milioni 14 laki 8 na 83,195 kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kura ambazo zilikataliwa ni zaidi ya milioni 2 zikiwa ni milioni 261,755. Kwa hiyo kama ambavyo umesikia hapo ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli wa CCM ndiye ambaye ameongoza, pamoja kuwa tume haijatoa takwimu za asilimia, lakini ni ameongoza kwa kura milioni 12,516,252. Kumbuka hili ni ongezeko kubwa kabisa la kura milioni 3,633,317 ambazo Dr. Magufuli alizipata mwaka 2015 ambapo CCM ilipata kura milioni 8. Ilikuwa ni mwaka 2015 CCM ikipata kura milioni 8 laki 882,935 sawa na asilimia 58.46, lakini safari ni kwambia wameongeza kura milioni 3,633,317, na ikiwa na maana kwamba ukijaribu kutazama vile vile mwaka 2010 na mwaka 2010 CCM ilipata kura milioni 5 sawa na asilimia 61.17, kwa maana kwamba mwaka huu hali si nzuri sana kwa chama cha Chadema ambao kwa mujibu wa tume wamepata kura milioni 1,933,275, kwa sababu mwaka 2015 Chadema ambayo ilimsimamisha Edward Ngoyai Lowassa wenyewe walipata kura milioni 672,842 ikiwa sawa na asilimia 39.97. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kwamba Dr. John Magufuli ametangazwa rasmi kama rais mteule wa awamu ya tano, hii ikiwa na maana kwamba atakwenda mpaka mwaka 2025, mwaka ambao kwa mujibu wa katiba ambayo tunayo utakuwa ndio uchaguzi mwingine. Na kama ulivyosikia ni kwamba siku ya Jumapili ndio ataapishwa rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Itakuwa ni siku ya Jumapili ambayo atakabidhiwa cheti, kumradhi, ni siku ambayo atakabidhiwa cheti cha ushindi kwamba yeye ndo aliyeshinda kiti hicho cha urais. Watu ambao hawakujitokeza kupiga kura walikuwa ni takriban milioni 15 kujaribu kufuatilia takwimu za haraka haraka. Tukushukuru sana kwa kufuatilia EATV na EastAfricaRadio na kwa kukesha nasi. Unaweza vile vile tunakushukuru kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na website yetu. Endelea kuwa nasi kwa wewe ambaye unataka uendelee kupata takwimu zaidi. Tunaendelea kuzipika pale na kuziweka vizuri sana kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Siku ya Jumapili tutakuwa hapa pia kuhakikisha kwamba haupitwi na kile ambacho kitajiri wakati mshindi huyo wa kiti cha urais kupitia CCM ambayo toka tuanze uchaguzi wa vyama vingi Chama cha Mapinduzi hakijawahi kushindwa katika ngazi ya urais na kikiendelea kutetea kiti hicho. Mimi ni Samson Charles, endelea kuwa nasi na tunarudi kwenye matangazo yetu ya kawaida. Dula Planet atakuwa hapa kwa ajili ya Friday Night Live ambayo inaendelea. Endelea kuwa nao.
Uchaguzi mwaka 2020.